Ni kutengeneza sheria ambayo County Security Team inataka ili hawa wafanyabiashara warudi. Ukiangalia hesabu ya bodaboda zile ziko Marsabit ni zaidi ya 1,000, lakini bodaboda yenyewe ni zaidi ya 700. Hatuwezi kubali watu 700 wakae na njaa. Leo ni siku ya tano, tutahakikisha, tutahamasisha hawa ili wakuwe na nidhamu ya pia kusaidia County Security Team. Pia ningependa idara husika ya usalama, County Commander, County Commissioner, OCS na wale wanahusika na mambo ya usalama, tufanye kitu inaitwa community policing. Tuanzishe kamati ya community policing ya kulete raia na serikali pamoja, na viongozi wetu wale walitoroka na wale Marsabit, wale wako Marsabit. Ningependa kuwashauri ya kwamba amani italetwa na sisi wazalendo na wakazi wa Marsabit na watu wa Marsabit. Na waeleza wa ndugu zangu wale wanazozana kwa saizi, jamii yetu mbili ambayo wanapigana. Vita haijasaidia Somalia, vita haijasaidia Rwanda, biashara imesimama, mayatima wamejaa Marsabit. Kila Jumamosi tunakuwa na harambee ya kusaidia watu, harambee ya kusaidia wajane. Tumechoka kufanya harambee ya wajane, tumechoka kufanya harambee ya watoto kwenda shule, tumechoka kuzika watu, biashara zimezorota, maisha ya Marsabit itarudi nyuma. Pesa zile ambayo ingefaa kutumika kwa maendeleo, leo serikali yetu ya kaunti labda inatumia kwa mambo ya usalama. Ningependa pia kuchallenge leaders wetu wote warudi wafikirie vile tutatafuta amani. Hakuna haja watu wanatoroka Marsabit. Ardhi haina shida, sisi binadamu ndio tuko na shida, na njia ya kuwasiliana ni kuongea na kulete watu pamoja. Leo ni siku muhimu sana, tutahakikisha hii wa vijana ya bodaboda watarudi kwa biashara yao, kwa sababu hatuwezi kubali biashara zaidi ya 700 ama familia zaidi ya 100 kiasi hiyo waweze kukaa bila biashara yao. Pia ningependa kuhamasisha hawa vijana ya bodaboda, tumekubaliana na hawa. Hii ni mbinu tu moja mwafaka ya kuhakikisha kulete County Security Team na watu ya bodaboda, tuone vile tutatafuta amani.